Na kusafirisha audiovisual ama kwa picha na sauti mpaka Zanzibar, na huko huwezi acha kumtaja Smile Genius kama unawataja wasanii wanaofanya vizuri Zanzibar, lakini pia Tanzania kwa ujumla anaiwakilisha vizuri sana Zenji, na niko naye hapa hivi karibuni tu, ilikuwa ni mwaka jana, mwezi wa ngapi ulizindua albamu yake wewe, Marashi ya Karafuu eh?
Ilikuwa mwezi wa 8 na wa 9 hapo kati.
Okay, bado ni album mpya na naona Boomplay wanaipigia promo.
Yeah. Yes.
Kuna zawadi inatolewa hiyo. Hebu tueleze kuhusiana na mtu atakaye stream album anapata shavu gani?
Mtu ambaye atakaye stream sana, atakayetokea mshindi ambaye amestream sana album ya Marashi ya Karafuu kupitia Boomplay, yeye atajishindia tiketi ya kwenda Zanzibar au kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar au kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, achague yeye.
Yeah. Kupitia Boomplay. Okay. Achague yeye tu.
Na hili tunaliangalia, inawezekana likawa go and return, lakini pia kuna zawadi nyingine ambazo zinatolewa na Boomplay. Kuna vile vifaa vyao kama nguo zile, jackets, sijui kuna cup zile, mabags, vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna zawadi nyingi, lakini nafikiri kwa sababu zoezi limeanza leo tarehe 13 na tarehe 13 ndo zoezi limeanza, kwa hiyo linaweza likafika mpaka tarehe 27, zoezi ndo litakuwa hapo mwisho.
Okay.
Lakini ukiacha hivyo, inawezekana hapa kati zawadi zikaongezeka zaidi, kwa sababu bado ndo limeanza jipya, lakini tunalifikiria kuongeza zawadi nyingine zaidi, watu waendelee kustream zaidi.
Na Boomplay inashirikiana na nini ile kampuni ya ndege ambayo ni balozi wewe, sio?
Kampuni ya ndege inaitwa Salam Air, ambayo mimi ni balozi.
Au umeisha?
Ya bado ndo kwanza upya. Ndo kwanza mpya, nafikiri tuna miezi miwili tu mpaka sasa hivi katika ubalozi wa mwaka mmoja kwa sasa hivi.
Okay. Na ni mkataba wa muda gani? Kwa hiyo mzee ni mzee wa mwewe tu.
Kwa mwewe tu ya Salam Air, ya.
Huoni maji wewe.
Kwa sasa hivi maji kwanza tumeweka pembeni. Yeah.
Maji ya kusamehe kwanza.
Maji tutaona kwa tukiwa juu angani. Yeah.
Ah, kweli kabisa.
Yes.
I see Smile vipi mzee?
Safi kabisa.
Habari za Zanzibar?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Zanzibar iko njema, atakaye na aje.
Hivi unajua watu wa Zanzibar wanakuja zaidi da kuliko sisi kwenda Zanzibar, na ni karibu na kuna bata zaidi na mandhari.
Kweli. Yeah, kweli. Kweli.
Inabidi tujiangalie sisi watu wa Dar es Salaam.
Sana.
Shida nini sijui? Maana inabidi tujiulize kweli.
Nafikiri sasa watu wa Dar es Salaam waulizwe sana.
Huwezi amini mimi sijaenda Zanzibar na miaka miwili sijui. Kati hapa tu inabidi niende, lakini experience ya mwisho kwenda ilikuwa amazing sana.
Yeah, kweli. Lakini
Misosi, mandhari na nini. Lazima upite Forodhani pale uangalie vijana wanavyojirusha.
watu wanavyojirusha pale nini. Na sasa hivi ime trend sana ile. Kwa hiyo ni kama utalii sasa hivi imefanywa pia ile.
Yaani lazima ukienda, hata watu wa nje wanajua kabisa Forodhani lazima ni sehemu ya kupita pale.
Yes. Yes, yeah.
Kuna kipya gani sasa hivi pale? Na kuna maboresho yoyote au nini hasa?
Of course kwa sababu ni mji wa kitalii, maboresho ni machache, na kwa sababu tunataka mandhari kama unavyoona Forodhani, huwezi ukaenda sehemu yote duniani ukakuta kama vile Forodhani.
Yeah.
Ipo, lakini kuna utofauti kidogo kwa sababu ile ni sehemu ya utalii, ni sehemu ambayo ipo kimji mkongwe.
Yeah.
Kwa hiyo imewekwa kimji mkongwe ili iwe tofauti na sehemu nyingine vile. Kwa hiyo Forodhani imekuwa ni Forodhani yenyewe na watu wanajirusha rusha pale kama unavyoona zile sehemu, zile kingo ambazo zimetengenezwa pale.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tuna enjoy na vile ambavyo ipo vile. Kwa hiyo hatutaki maboresho tukaonekana kama tumetoka kwenye hali ya Uzanzibari tumeenda kiulaya.
Yeah, uhalisia.
Lakini iko vizuri.
Lakini ukifika usiku sasa pale panawaka taa.
Panawaka sana. Taa zinamulika pale, watu wanapendeza, watu wengi, utake urojo, utake pweza, seafood za kutosha pale zipo.
Chagua mwenyewe utake urojo au utake pweza au nini. Hatari sana.
Yeah.
Zanzibar kuna raha jamani. Ndio maana wanasema Zanzibar, Mombasa raha wanasema, lakini Zanzibar nadhani raha mustarehe.
Sana sana.
Sawa Smile.
Sawa sawa.
Mziki vipi lakini? Mara nyingi sana nimekuwa nikisikiliza interview za wasanii ambao wanafanyia muziki Zanzibar. Lalamiko lao kubwa ni kwamba muziki kama umepoa kidogo pale. Shida nini?
Shida ni nyingi, lakini kiukweli kwa sababu kila mtu ataelezea shida yake, na mwingine anaweza akasema media, atalaumu media, mwingine anaweza akalaumu kwamba hatuna productions, hatupewi support na serikali, mwingine atasema hivyo.
Okay.
Lakini kiupande wangu naweza nikasema kwanza, tunasema kwanza wewe mwenyewe msanii ambaye unabeba sasa hiyo sanaa, kwanza ni lazima tuweze kujichanganya na kutaka kutangaza zaidi mziki wetu Kwa sababu bado Zanzibar mazingira yake kidogo ni magumu katika masuala ya wasanii moja kwa moja. Sio kwenye masuala ya nyimbo.
Aha.
Ni kwa masuala ya msanii sasa, huyo mwenyewe msanii ili apendwe zaidi kwa Zanzibar, ili mziki wake upenye vizuri Zanzibar, lazima awe na mazingira ya Kizanzibari. Aishi na Wazanzibari wenyewe, ahang nao. Yani unajua Wazanzibari kidogo wako tofauti na watu wa huku, wanapenda sasa wasanii wawe sawa na wao kidogo.
Okay.
Yani ile hali kwamba kaka vipi, mambo vipi, yani mpate kidogo changanyike nao.
Ah, changanyika nao.
Sasa ni utofauti kidogo na wasanii wengi wanatamani wawe kama wasanii wa kutokea huku mainland.
Ah. Asionekane sana nini superstar.
Yani asionekane, yani asifanye project za na watu, yani ile kujichanganya na watu asionekane.
Oh.
Sasa Zanzibar kidogo iko tofauti.
Mm.
Kwa hiyo watu wanapenda nyimbo. Kiukweli Wazanzibari na katika watu ambao wanashabikia nyimbo za hata wasanii wa huku, asilimia nyingi pia Wazanzibari wako hivyo.
Okay. Mm.
Na pia nyimbo zetu ambazo zinatoka kule Zanzibar zinashabikiwa sana na Wazanzibari, lakini tu kuna utofauti kidogo hapa kati, changamoto zinakuja kwa wasanii. Mtu mwingine unajua Zanzibar mazingira yetu umwinyi umwinyi kidogo.
Oh yeah.
Lakini tunajitahidi, ambao sisi tupo tunajitahidi kutaka ku penetration, yani kufanya mziki wa Zanzibar ukapenetrate zaidi.
Mhm.
Tunajitahidi hivyo, lakini pia tunajitahidi pia kusogeza na wasanii wenzetu pia wa Zanzibar, pia kuwa push kwa hali fulani kwa pale Zanzibar tuwe wengi kidogo.
Yeah.
Kwa sababu mpaka sasa hivi tuko wachache ambao wewe mwenyewe ukiwataja utasema tutataja na wale ma legends, na ambao sisi tupo unaweza ukasema wawili watatu ambao unawaona kwa huku. Kwa tunajitahidi pia kupush na wenzetu kwa Zanzibar wakaonekana, ili na sisi tuhamishe kidogo engo, tuje na huku mainland tutangaze mziki wa Zanzibar.
Mhm.
Yes.
Wewe umefanyaje? Kwa sababu katika watu ambao huwezi kuacha kumtaja anayefanya vizuri ni wewe, na of course na kuona kabisa kwenye namba moja pale, kwa sababu kama michongo mikubwa umepata wewe. Sijawahi kuona msanii ambaye hivi karibuni msanii wa Zanzibar akapata endorsement. Ulipata hiyo ya shirika la ndege, kuna nyingine tena ulipata?
Yeah. Yeah, nina ya wizara ya habari.
Oh. Mhm. Unaona?
Yeah, wizara ya habari.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanafuatwa wale ambao wana influence, na wewe una influence hiyo. Wewe umefanyaje? Siri yako nini? Ama hautaki kuitoa white ionekane?
Inabidi tuzungumze kwa sababu mimi nilichokifanya ni kutaka kuishi na watu kwanza, kuwa na ule mzunguko wa wale watu wa Zanzibari ambao nipo nao kwanza, ili kwanza jina langu watu walione kwamba Smile yupo na ana nidhamu, ana heshima, lakini pia anafanya mziki wake vile ambavyo yeye amepanga kufanya.
Yeah. Mm.
Sio msanii ambaye anaiga muziki wa watu wengine. Lakini pia kujichanganya kwenye projects tofauti tofauti. Mimi nilianza kabla haya mambo ya kupewa balozi, nilikuwa najichanganya kwenye projects za kijamii. Labda imetokea sehemu kuna swala la kijamii, labda serikali inafanya jambo la kijamii, basi mimi naenda na support, najitoa kwenye hali yangu mimi mwenyewe na silipwi na mtu. Kwa hiyo nilikuwa ni hivyo, lakini baadaye nikaja kusema okay, sasa Wazanzibari sasa hivi washanijua, basi acha ni launch album. Ndio ikaja hiyo Marashi ya Karafuu.
Mm.
Baada ya pale nafikiri support ilikuwa kubwa sana na kwa kupitia serikali, kupitia watu na makampuni tofauti tofauti. Sasa tuliwalika, na kiukweli katika masuala ya ubalozi na vitu vingine hatukuwa tunatarajia.
Mm.
Sisi tulisema tuna launch tu album yetu, basi Mungu anaweza akatujalia nyimbo zetu pia zika penetrate kwa sababu ya hilo tukio.
Yeah.
Lakini bahati njema ni kwamba baada pale kila mtu ambaye anapanda pale, bwana, kama ikikupendeza tunataka uwe balozi. Kwa hiyo sema yes, hii ndio baraka ambazo za kujitolea na vitu vingine vya kujichanganya na watu, kuwa na heshima, kukuona ni mtu tofauti.
Oh, okay. Okay. Mhm.
Kwa hiyo hayo, lakini vitu vingine vipo katika kuwa na teams pia, team ambayo itakuwa inakusimamia, kwa sababu mimi ni msanii, naweza kuimba, labda naweza kujishughulikia mimi mwenyewe, lakini sasa mziki wangu unatakiwa pia ushughulikiwe na watu wengine ambao wapo wanaweza wakakuona kwenye engo nyingine. Smile anatakiwa awe hapa, afanye hichi ili awe mkubwa design hii, ni lazima Smile awe hivi. Kwa hiyo nina timu ya kutosha, namshukuru Mungu, bado tunaongeza timu ambayo inasababisha pia masuala ya endorsement na vitu vingine vinakuja.
Mm.
Na sasa hivi bahati nzuri pia juzi tu tuna kama wiki moja na nusu, kama sio wiki moja, nimetolewa kwa balozi wa usafi pia Zanzibar.
Oh, okay.
Yes, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Na kwenye hotuba moja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr.
Yeah.
Mwinyi alikutaja pale kwa shughuli uliofanya, ulitunga wimbo bila shaka.
Yes.
Yeah, ulijisikiaje na kuona kabisa kwamba rais analifahamu jina lako?
Kwanza ni faraja kubwa sana, na niseme katika ndoto ambazo tupo nazo wasanii au na mtu hata mtu wa kawaida ni kufahamika pia na kiongozi mkubwa, ni kutambua mchango wake pia.
Mm.
Mimi wakati naandika ule wimbo sikuwa na matarajio kwamba huu wimbo utamfikia Mheshimiwa Rais au huu wimbo labda utaenda watu wataupenda na nini. Nilikuwa naandika kutokana na uzalendo wangu na kuona kabisa rais wetu Dr.
Mhm.
Mwinyi anafanya kazi sana. Hebu na mimi ni support kwenye engo yangu ambayo mimi naweza. Ilikuwa tulikuwa unajua mwanzo tulikuwa tuna kazi nyingine ya kuandika nyimbo nyingine, lakini nikasema hebu ngoja hii ni Valie Njuga kwanza. Nikatengeneza wimbo tukaweka tu YouTube, tukaweka na sehemu nyingine, tukawa tumetulia.
Mm.
Kwa hiyo siku ambayo nafikiri ilikuwa kuna shughuli yake pia Mheshimiwa Rais, kwa hiyo mimi nikapigiwa simu, bwana unatakiwa uje kuperform hapa.
Okay.
Nikasema kweli mimi, kwa sababu sikuwahi kipindi hicho sikuwahi, kwa sababu nyuma tulikuwa tunapigiwa simu kwenye shughuli kama hizo, labda iwe kwa wasanii kwa pamoja, ilikuwa sio msanii mmoja mmoja, inakuwa ngumu kidogo.
Kwa kutegemea kitu kama hicho. Eh. Oh.
Kwa hiyo mpaka mimi nimepigiwa simu peke yangu, kwa peke yangu, wakaniambia peke yako ndio umeitwa hapa kwa sababu kuna wimbo wako huu umemfikia na nini, ameupenda sana, kwa unataka ufike.
Okay. Mm. Okay.
Kwa nikasema sawa, nikaenda kuperform, na bahati nzuri katika speech yake jina langu lilikuwepo pale, na kama unavyojua mpaka jina lako linakuwa kwenye speech ya rais, Mheshimiwa Rais, ni kwamba watu wameshakupitia na mpaka unatajwa basi ujue ushapitia tayari, ushajulikana kwamba umefanya hichi, unafanya hichi na mchango wako umejulikana.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni faraja kubwa kwangu mimi na timu yangu, lakini na watu wangu wa karibu. Na kiukweli siku ambayo nimetajwa mimi kwanza nilikuwa nimepata shock kidogo.
Okay.
Nilipata shock kidogo kwa sababu nilikuwa nasema mimi natajwa leo hii, Smile huyo natajwa na rais kwa mdomo wake.
Huyu Smile. Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikasema basi kama nimefikia hatua ya kutajwa na rais, basi sasa hivi natokea nijiangalie sana sana katika mazungumzo yangu, katika harakati zangu za muziki ziwe smart sana.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa faraja, lakini tulikuwa tupo makini. Kiukweli timu yangu mimi iko makini kwa kweli. Ilitokea lile tukio la kutajwa na rais, timu yangu hata nikisema nafanya kitu fulani lazima hebu ngoja ya kwanza, hebu subiri kwanza.
Ehe. Ile kwa kiwango kinachoridhisha kwa sababu kuna macho ya watu wazito yanakuangalia.
Tunaliangalia sana. Yes. Ya watu wazito wanakuangalia, yes.
Yeah. Na niliona clip moja Sallam aliongea kuhusiana na wewe kipindi ambacho WCB kabla ile show ya Homecoming ya Zuchu, alisema kwamba wewe ulikuwa ukimsumbua sana kwa DM.
Yes. Yeah.
Na akasema ulikuwa hakujibu lakini ulikuwa unaona, kwa hiyo anakupa malinki manini na vitu kama hivyo.
Yes.
Ni kwa kiasi gani ulikuwa unamsumbua huyu jamaa?
Kiukweli swali hilo limekuwa la watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu Sallam anajulikana ni manager ambaye mpaka anakuwa na kutaja hata jina lako kidogo, ni mtu ambaye yani anajulikana alivyo.
Mm. Kabisa.
Ni mtu makini, lakini ni mtu fulani ukimwona unajua huyu jamaa huyu hawezi kufanya jambo tu kirahisi rahisi.
Kauzu fulani kumwingia inabidi ujipange.
Kwa yeah, jipange sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya ile promotion yangu ambayo mimi kama msanii nafanya. Najitahidi kufanya kama nyimbo yangu natoa, basi nataka wale watu muhimu ambao kwenye muziki hata wasiponi support, lakini wajue kuna mtu fulani yupo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na push sana, na push sana watu wengi, sio peke yake.
Yeah, okay.
Watu wengi nilikuwa nawatumia, ni kila ninayemuona kwenye Instagram wapi namtumia sana. Yaani naweza nikatuma kwa siku, naweza nikatuma link hata mara 4 mara 5. Yaani mtu anaweza nikamtumia hivyo.
Okay.
Nikiona pale hajaona, no scene haipo pale. Yaani mimi natuma tena.
Okay.
Natuma, natuma. Kwa hiyo kila kazi ninayo ilikuwa muda mrefu kweli. Mpaka amenitaja hiyo ilikuwa miaka miwili, yani mimi nafanya hivyo. Ndani ya miaka miwili nilikuwa nafanya hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo mpaka kuna muda nilikuwa naziona, nilikuwa najua kabisa hizi zishaonekana.
Yeah.
Basi nasema basi ndo nafurahi pale, nasema kama kashaziona basi hichi ndo nachotaka, kama ameona najua hata moja atakuwa kashaifungua japo moja. Kwa hiyo nilikuwa nawatumia watu wengi, nawatumia na kupush kwangu ni lengo langu ni kwamba sio lazima mimi nisapotiwe kwa kupostiwa.
Mm.
Mtu ananisupport baadaye hata nikionana naye anaweza akasema nyimbo zako naziona au vipi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nikawa naona naweza nikafikia hatua fulani. Kwa hiyo nilikuwa na push hivyo tu kama kujipush mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilipokuja kutajwa sasa, aliponitaja Sallam, kwa kweli kulikuwa kuna kikao watu wameshaanza kuzungumza, mimi nimechelewa kidogo kuingia.
Yeah.
Tulikuwa tuna project nyingine. Kwa hiyo baada ya kuingia tu nimekaa kama dakika mbili tunajipanga panga tu, tumejiweka tu wenyewe tunasema tulieni tusikilize. Kwa hiyo dakika mbili tatu Nasikia jina langu linatajwa pale. Tena ikawa shock ni kama hiyo ambayo nimepata. Kwa sasa tukawa tumetulia sasa, tunaangaliana mimi na meneja wangu, tufanye nini sisi hapa, tushatajwa. Kwa sababu tukipata kitu kama hicho sisi tunakuwa tunajiuliza sasa tushatajwa, sasa tushafikia kwenye hatua hii.
Yeah.
Mpaka unatajwa wewe inamaanisha umeonekana, ukiacha kukuona, lakini sio kwamba unaonekana tu. Wameona kazi yako ni nzuri labda na nini, wameipenda na wanaona jinsi gani unapush. Tunafanya nini baada ya hapa tukitoka humu? Kwa hiyo maswali mengi mimi nilikuwa tunajiuliza hivyo, bwana tukitoka hapa leo tufanye project hii, tukarekodi nyimbo, tufanye hivi. Unaonaje tukifanya project? Tupo kwa kikao lakini tunapanga mikakati yetu hapa tufanye kitu fulani. Kwa hiyo ilikuwa yani kila kitu ambacho kinakuja katika maisha yangu mimi sisi tunajipanga baada ya pale.
Okay, uchukuli poa.
Yes. Sichukuli poa kabisa.
Na Zuchu ulipata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu?
Anajipanga. Yeah, sana. Namshukuru Mungu na namshukuru pia Zuchu kwa sababu ni wakati anaandaa ile project kabla ya matangazo na vitu vingine, nafikiri katika wasanii ambao walikuwa kipaumbele kwake nilikuwa ni mimi, na nilikuwa nawasiliana naye sana.
Mhm. Ah.
Ananipigia simu, anambia ukiwa na jambo hebu nipigie. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana ideas tofauti tofauti ya ile show yake. Nikamwambia Zanzibar, kwa sababu mimi ni mwenyeji sana wa Zanzibar, nipo pale, naijua vizuri kweli kweli.
Unaijua vizuri. Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa nampa idea Zanzibar watu wanapenda hivi.
Okay.
Na ili Zanzibari watu sawa, wewe ni Mzanzibari, lakini ili Wazanzibari wakushibe zaidi lazima uwe hivi, uwe hivi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumwambia vile ambavyo vitu naviona kwa muda ule. Na yeye pia alikuwa ananipa ushauri na alikuwa ananipush sana. Ni mtu ambaye mpaka leo unaweza akakaa tu nikaona message tu nimetumwa hii kama imla pale, ananiambia bwana, natakiwa ufanye hichi, fanye, jitahidi kufanya hichi, fanya hichi.
Ah.
Kwa hiyo hata kipindi kile kidogo yeye alikuwa, kwa sababu ni Mzanzibari na anatakiwa pia asupport wasanii wenziwe wa Zanzibar. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamshukuru na yeye pia ana support kwenye mawazo. Kama jambo likitokea pia tunapeana michongo ya hapa na pale. Kwa hiyo tunashukuru na tunamshukuru kwa sababu ni kuna wasanii wengi wametokea Zanzibar, lakini yeye amekuwa ni msanii kidogo anaona kwenye engo nyingine kwamba mimi nina wasanii wenzangu ambao wapo Zanzibar, na Zanzibar yeye kwake ni kipaumbele.
Okay. Okay. Mm.
Kama utasikia kwenye interview zake zote au jambo lake yote lazima atazitaja Zanzibar.
Kabisa. Kweli anaikumbuka sana Zanzibar, au sio?
Yeah, kwa hiyo anaikumbuka sana, yes.
Umefanya ngoma mpya na mama yake Khadija Kopa, anakuambia kwamba unachokiona kwa mchepuko mwingine kakiona kwa mkeo.
Yeah, Khadija Kopa, yeah. Fuko. Mkeo.
Eh? Hatari sana.
Hatari sana.
Nafahamu kwamba Khadija Kopa ni moja kati ya wanamuziki wapole na rahisi kuongea naye, yani hana noma yani, unaona eh?
Hana noma kabisa kabisa.
Kwako ilikuwaje mpaka kuingia kwenye ngoma inaitwa Sikupi eh?
Sikupi na.
Sikupi, yeah.
Mimi kabla sikuwa nimemchukulia kwenye swala la kutengeneza naye nyimbo.
Oh.
Kwanza namchukulia kama mama, kwa sababu historia fupi ambayo ipo nyuma yake ni kwamba kaka yake Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa, mimi kabla ya kuingia, kabla muziki wangu unaanza kufanya, anaitwa Suma Kopa.
Yupi ambaye anaishi kule? Okay, yule mweusi giant.
Mnene mnene kidogo hivi, yeah.
Yeah. Mm.
Suma Kopa ni mtu ambaye amenisupport sana.
Ah, okay.
Na support yake nilikuwa kabla mimi sijulikani hata kwamba Smile atakuja kutoa nyimbo sijui ya kwanza, kabla sija record kabisa wimbo. Yeye alikuwa na studio, kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda pale, anatu support kwenye kurekodi, kutunyoosha sana, yeah.
Mm. Kwako wewe ni big bro yule jamaa. Okay.
Yeah, kwa alikuwa anatunyoosha, nyinyi mkitaka kuimba, kwa sababu yeye alikuwa anajua kuimba zamani.
Mm.
Yaani ukiacha watu wanaimba, lakini yeye alikuwa anaimba vizuri zamani tokea kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda pale, anatunyoosha, hebu imbeni hivi. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kwake, studio yake. Kwa hiyo nilikuwa ndo naishi pale sasa, bi mkubwa ile alikuwa anakuja pale na sisi ndo kama watoto wake sasa.
Mm.
Kwa hiyo akija tunapokea mizigo, tunaingia ndani, mama, unajua ile. Kwa hiyo nilikuwa namchukulia kama mama. Hata kipindi ambacho anakuja kufahamu kwamba Smile huyu ambaye wa sasa hivi ndio Smile yule kipindi kwa Suma Kopa studio pale ananipokea mizigo, ilimpa faraja kidogo.
Ah, eh.
Akaona kijana wangu anajipush na anafanya kazi vizuri sana sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikawa nawasiliana kama mama, lakini mwisho wa siku tukawa tunaona pia hata Suma Kopa mwenyewe alikuwa ananiambia fanyeni kazi.
Kwa hiyo nikamgusia tu mama inabidi na mimi nilikuwa nataka uniambie tu. Na mimi nilikuwa nasubiri wewe uanze kuongea, nikamwambia basi mama, mimi hamu yangu tufanye hii kazi. Sasa hivi kwa sababu najua ni muda muafaka, basi tufanye. Akaniambia sasa hivi au twende. Kwa alikuwa na hamu kweli kweli, lakini alikuwa anaangalia huyu kijana. Sasa hivi ngoja nikae kimya nimsikilize. Kwa hiyo nilikuwa nimemgusia kidogo tu, akaniambia nilikuwa nakusubiria uniambie. Kwa hiyo tukafanya na haikuwa ngumu, na bahati nzuri pia akawa ananiambia unaonaje hii nyimbo ukaifanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo mawazo yalikuwa mengi. Na pia hata sasa hivi tumeitoa, yeye pia ni mtu kwa sababu tumeitoa yeye yuko Uingereza.
Oh yeah, yuko na Romy Jons huko.
Kwa hiyo ananiambia kabisa mimi nitaiperform, lakini nikirudi nataka tufanye hivi, tufanye hivi, promotion yake tuifanye hivi.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye pia yupo kipaumbele kuipangia promotion wimbo wetu. Kwa hiyo ni mama. Kwa hiyo mama ni mlezi, kwa hiyo ananilea kutokana na muziki wangu pia. Namshukuru sana sana sana.
Kwa hiyo kwa connection hiyo kuanzia kwa mama, kwa Suma, kufanya kazi na Zuchu, nafahamu hii ni mtihani mwingine kwa sababu yupo kwenye label, inabidi manager aridhie na nini, process ni ndefu.
Yes. Label, yeah. Yes. Yeah.
Lakini naamini kwamba hata yeye mwenyewe moyoni Zuchu atakuwa angependa kufanya kazi na mtu kama wewe ambaye Zanzibar unayo hapa mkononi, au sio?
Kweli. Yeah. Yeah.
Okay, so hivi Zanzibar hakunaga beef kama zilizopo huku kwamba kuna timu hii, kuna timu hii? Kuna mtu mmoja anaishi Zanzibar alikuwa ananiambia, na ni Mzanzibari lakini anafanyia kazi huko, akasema unajua kule bwana ukitaka kwenda inabidi utafute kundi la hawa, hawa wakiwepo, hawa wasipokuwepo hawa hawaendi. Na huko pia yapo makundi nasikia.
Makundi yapo. Makundi yapo, na bahati nzuri au mbaya sasa unakuta kwenye makundi wasanii ambao labda wanapata nafasi ni wachache, yani labda mmoja au wawili. Kwa hiyo sasa unakuta unaweza ukawa na kundi na watu timu yako na huyu ana timu yake, lakini sasa kwenye timu hii nyingine ndo msanii ambaye anajulikana zaidi.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hajulikani kama kuna makundi mengine. Kwa hiyo kidogo makundi mengine yanafifia kidogo.
Okay.
Lakini beefs zipo ndogo ndogo ambazo zina, nafikiri kiupande mwingine zinachangamsha kidogo muziki wa Zanzibar kwa sasa hivi.
Oh, okay. Okay.
Na hizo beef sisi tunachukulia kama ndio tunataka biashara yetu ikue.
Competition.
Competition fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo zipo na lakini kuna vitu vingine vipo vinaendelea, nafikiri vinaumiza wakati mwingine, hasa kwa sisi wasanii ambao tunajaribu kustaka sasa muziki wetu pale pia usogee, kwa sababu tuna muziki umepotea muda mrefu wa Kizanzibari katika wasanii kuipromote Zanzibar.
Mm-hmm. Oh. Mm-hmm.
Kwa sababu wenzetu kaka zetu akina Berry Black, akina ET, akina Baby J, akina nani Offside walikuwa wanafanya kazi na wamejulikana Tanzania nzima. Kwa baada pale pia kulikuwa kuna changamoto pia kwa hii era ambayo tupo nayo sasa kurudisha ule mziki kama ule.
Mm-hmm.
Kwa sasa sisi ambao tupo tumehitaji support kwa mabrother zetu. Kuna baadhi wanatusupport, kuna baadhi walitusupport, lakini baadaye sasa hivi wakati tunajaribu kusogeza mziki kwenye engo nyingine ya kibiashara, kidogo kuna changamoto kubwa sana.
Mm. Oh.
Kwa sababu unakuta sasa hatuwezi kufanya mziki tu for fun. Wakati mwingine unatakiwa ufanye mziki ufanye uwe biashara. Sio kwangu mimi tu, lakini inatakiwa pia hiyo biashara iwe hivyo, mziki uwe na wa biashara pia kwa Zanzibar.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa changamoto inakuja sasa ukishaingia kwenye biashara na wale kaka zako sasa wengine au dada zako wanakuwa kidogo una changamoto kwamba mkitaka kufanya kitu fulani yeye anakuona kama unaharibu. Na mimi changamoto ilionikuta sana ni kipindi hichi ambacho kwenye hizi projects zangu kuwa balozi, kutajwa pia na Mheshimiwa Rais, changamoto ilikuwa kubwa sana.
Mm.
Kuna baadhi ya watu pia wanaona kama mimi nimekuwa ni mtu ambaye na kama na wabania fulani hivi.
Mm.
Ndio maana mimi napata hizo challenge.
Oh. Okay.
Lakini kiukweli sio kweli.
Ni jitihada zako mwenyewe.
Jitihada na jitihada.
Kwa unahisi kwamba wewe una njia zako zingine.
Yes. Na jitihada hizi zinatokana kwa sababu mimi na timu, na ninavyokuwa na timu ni lazima timu yangu inilinde, ione kwamba ukishirikiana na huyu kuna faida yake hii.
Mm.
Kwa lazima ushirikiane naye. Usiposhirikiana naye huyu sasa hivi, baadaye utashirikiana naye. Kwa hiyo kile kipindi ambacho labda timu yangu inaniambia sasa hivi baki mwenyewe kwanza ili tupate kusogeza hichi kitu fulani, alafu then utawabeba na wengine utakuja.
Mm.
Kile kipindi ndio kinakuwa kipindi kigumu kwa sababu hawakuoni kwenye harakati zao pia kama zamani, hawakuoni uki deal nao pia vitu kama hivyo, labda kwa sababu mimi ni mwandishi wa nyimbo kwa Zanzibar, nimewaandikia wengi sana, hata ma legends pia nimewaandikia baadhi.
Okay. Eh. Oh.
Kwa hiyo sasa Kipindi fulani hata management yangu, watu wangu wakaniambia sasa hivi usimwandikie mtu. Sasa kipindi hicho pia kilikuwa na changamoto kwamba Smile amekuwa anaringa sana sasa hivi.
Mhm. Unaringa sasa hivi. Eh.
Kwa hiyo maneno yanakuwa mengi sana sana sana, lakini lengo letu ni kusogeza mziki wa Zanzibar kuwa kwenye hiyo engo ya kama ya zamani, lakini kuivukisha kuwa international zaidi.
Okay.
Yes.
Ukoje na AT?
AT ni brother.
Mm.
Ni brother na muheshimu na respect, ingawa kuna changamoto za hapa na pale.
Uh-huh. Nasema hivyo kwa sababu niwahi kuwa na comment ni kwenye posti yangu nilikuposti wewe, lakini alivyoandika nikahisi tu kuna kitu hapa, ndio maana nimekuuliza.
Yeah. Niseme kitu kimoja, AT ni brother na namuheshimu kwelikweli, na lengo langu sio kumvunjia heshima maisha yangu yote ya muziki, kwa sababu sidhani kama muziki ndio utakuwa na maisha mpaka wapi, lakini tutakufa, wapi.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Namheshimu, lakini kumekuwa kuna changamoto moja kati yangu mimi na brother, changamoto ambayo mimi nafikiri imekuwa ni kibiashara kama ninavyosema.
Mm.
Kuna muda inabidi sasa msanii uendelee kuwaheshimu wakubwa zako, lakini wakubwa zako pia wakuheshimu na wewe kama mdogo wao.
Okay. Okay.
Sasa imekuwa kidogo tofauti na changamoto nafikiri ilitokea, kuna kipindi kulikuwa kuna sintofahamu kidogo kati yangu mimi na meneja wangu.
Mm.
Sasa meneja wangu kulikuwa kuna vitu kidogo tunajaribu kudiscuss, lakini kwenye kudiscuss tukawa tunajaribu kumzungumzia AT pia kwenye engo ya furaha, kwa sababu tunaona ni brother yetu.
Okay.
Sasa nafikiri sijui maneno yaligeuka vipi, kuna watu walienda kugeuza maneno yakaenda mpaka kwa AT, kitu kama hicho.
Mm.
Sasa AT akaona sasa kama sisi ni wabaya wake fulani hivi.
Oh.
Umeona, akaona kitu kama hicho. Lakini nilijaribu pia kumtafuta.
Mm.
Mara kwanza nimtafuta nikamwambia brother, tuna tatizo gani mimi na yeye? Hakuna tatizo, akanielezea kidogo kiuchache, vitu vingine nitaviweka pembeni, lakini akanielezea mdogo wangu kuna hichi na hichi na hichi.
Okay.
Nikamwambia brother, haipo hivyo. Iko hivi na hivi na hivi. Na kama nimekukosea basi naomba unisamehe hapo, kwa sababu mimi ni mdogo wako na nahitaji bado support yako.
Mm.
Unisamehe hapo basi gurudumu liendelee. Kwa pale nafikiri akaniambia sawa yameisha, lakini baadaye nikawa nashangaa sasa kuna vitu vingine vinaendelea.
Mm.
Kwa kuna message zinatumwa, nazituma na watumia vijana wengine, naonyeshwa wengine wanani screenshotia wananitumia voice, anawapigia watu.
Oh.
Lakini sasa sidhani kwamba ni kwa ubaya, lengo lake nafikiri ni kutaka kama nilikuwa nakosea basi anirekebishe fulani.
Mm. Yeah.
Sasa lakini kwangu mimi inavyokuja inanijia kama kabisa kama naona sasa brother mimi mdogo wake na nishawahi kuzungumza naye, kwa nini asinitafute mimi mwenyewe tena kwa mara nyingine akaniambia hivyo vitu ambavyo anawaambia watu wengine.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwangu mimi ina changamoto kidogo, kwa sababu yule ni brother wangu na kiukweli wamenisupport, amenisupport katika kuninyoosha na kunielekeza jinsi gani mziki na wasanii wanatakiwa waishi.
Okay.
Lakini sasa anavyotaka kuzungumza na watu wengine badala medias nyingine, anawaambia watu wengine kwamba huyu mtoto hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwangu mimi huenda ikawa inakuja vibaya. Nasema kabisa brother au anitakie mema.
Mm-hmm.
Ingawa yeye mwenyewe labda anaweza akawa na nia kwamba kunirekebisha, lakini kwangu mimi inaweza ikawa vibaya. Nafikiri hiyo ni changamoto kubwa sana kwangu.
Oh, yeah. Na bado hamjafika mwafaka, yani ndio vibe iliyopo sasa wewe na yeye sasa hivi hivyo.
Hii ndio ipo hivyo sasa hivi.
Wewe unahisi kwa maneno anaongea unahisi kama vile hapendi wewe ulipo. Unahisi hivyo, si ndio?
Kwa upande mwingine naweza nikahisi hivyo, ingawa ndio maana nasema inawezekana yeye engo yake haiko hivyo kwamba labda hapendi.
Ehe. Oh, aha.
Lakini wakati mwingine kama hawezi kukufuata wewe mwenyewe kama mimi nilivyomfuata, basi inaonekana kama naona kama au brother hapendi kitu fulani, mimi kwa sababu nimepata hichi, nimepata hichi.
Mhm. Mzee umepiga michongo, una shine na nini, afu wakongwe hivyo, feeling kama hiyo unahisi.
Yes. Yeah, feeling kama hiyo inakuja, yes.
Okay, sawa sawa.